Gwanta gwai zindo manda magaveri nigga mvedi everybody.
Jela ndina mwana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, mambo vipi?
Ah, poa poa, mambo vipi bwana?
Bwana fresh, naona umechili maeneo.
Ah, tupo maeneo ya kazi hapa, si unajua tena harakati nini za hapa na pale nini fresh. Yeah.
Bwana, kwanza wadau wanaotizama PTV Tanzania wangependa kufahamu jina lako tafadhali.
Ah, mimi naitwa Mr. Kate.
Bwana, Zari unamfahamu mzee?
Ah, namfahamu sana Zari, the boss lady.
Zari the boss lady.
Yeah, namfahamu sana, najua bwana, sasa kwa shemeji yetu bwana yule. Yeah, namfahamu vizuri tu.
Alikuwa anamilikiwa na nani bwana? Hebu wafungukie wana
Ah, alikuwa anamilikiwa na Simba bwana. Unajua ukizungumzia Simba Platinum.
Yeah.
Mkubwa yani mbishi yani, unajua yule mbishi yani, yule mnyamwezi. Lazima umiliki mtoto mzuri kama Zari bwana.
Simba mnyama.
Simba mnyama yule hatari yule. Yule anatisha yule. Yaani yule ndo katufanya bendera yetu ipeperushwe Tanzania.
Bwana, inasemekana bwana Diamond bwana na Zari wamekaa muda mrefu sana bila kuwepo kwenye mahusiano yao ya pamoja bwana. Sasa bwana, tetesi ni kwamba Zari anaamua bwana kurejea kwa Diamond na kuanza penzi lao kwa mara nyingine tena, kwa mara ya pili bwana, anataka kuanza penzi upya bwana.
Kama ni kiki au sio kiki. Maana si unajua tena sisi mambo ya wasanii haya bwana yanaendeshwa sana na masuala ya kiki haya. Ila kama itakuwa ni hivyo basi itakuwa ni bonge la issue kwa sababu unajua wale ni wa familia. Na ile ni ndoa unajua. Katika mazingira yote jinsi yalivyo, ina maana wale tayari kwa wazazi. Na kama wazazi basi wakilea pande mbili, watoto pia wanalelewa katika familia nzuri yani. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri vile vile kwa sababu hata Zari mwenyewe anapenda sana kuishi na Diamond, unaelewa? Kwa hiyo katika mazingira hapa na pale, kama Mondi atamchukua Zari wakirudiana wakikaa pamoja, basi maisha yatakuwa vizuri sana. Ya, vitu kama hivyo kwa sababu unajua ukishakuwa umezaa na mzazi, afu ukirudiana naye basi familia inakuwa bora zaidi. Kuliko leo unamzaa huyu unamlea yule mtoto, mtoto analelewa huku inakuwa haileti maana.
Haipendezi.
Haipendezi yani. Kwa hiyo bwana Simba bana, kama unanisikia bwana, ukimrudisha mjengoni yule bi mkubwa, mbona fresh tu. Sababu yule bi mkubwa naye ana nyota zake naye, si unajua?
Inakuwa gudi sana mzee penzi lao.
Sana tu sana tu kwa sababu mimi Zari namkubali sana shemeji yangu yule.
Sawa sawa.
Of course kwa sababu ni mtu mmoja ambaye anajielewa nini anafanya, kwa sababu katika mademo ambao Diamond ametembea nao, yule bi mkubwa yule yani kuchukua tu kuzaa watoto wawili nini, yani ile unajua ile safi yani. Umeona tofauti na wanawake wengine nini kama kina Wema kina nani nani. Walikuwa wanapita pita tu hata eleweki. Kwa hiyo mimi kwa hilo yani nampongeza sana, kama itakuwa ni kweli au itakuwa ni kiki. Kama itakuwa ni kweli basi itakuwa fresh. Yeah, mimi nitafurahi sana kuona mchakato unaendelea vizuri. Yeah, kwa sababu mahusiano unajua yanakuwa mazuri pale mtu mnapokuwa mmeamua kurudiana tena na kuamua kutengeneza maisha mazuri. Ila sasa sijajua upande wa pili kule kwa bibie Tanasha sijui inakuwaje mpaka sasa hivi.
Bwana.
Sijajua sasa, sijui atajinyonga, sijui itakuwaje, mimi hata sielewi. Maana kuna nyimbo moja iliimbwa ile. Da.
Gere.
Mnaona gere sasa da sijui itakuwaje sasa, sijui kibao kitarudi kwake au vipi yani. Sijajua hapo.
Labda alikuwa anamjibu.
Au alikuwa anamjibu sijajua. Maana nani Zari naye ana hatari. Zari ana wafuasi bwana Instagram hatari bwana. Yule mama yule, yule mama hatari sana yule.
Nasikia moto umeanza kuwaka Insta huko.
Lazima kwa sababu yule naye alikuwa na wafuasi wake, afu bongo hapa hapa. Kwa akiamua kuchalaza wanachalaza kweli mambo.
Sawa sawa.
Si unajua wale ni watu wa Instagram bwana, watu wa mitandao. Lakini mimi yule bi mkubwa nampenda mwenyewe, nampenda. Hata mwenyewe nikipata fursa ya kumuoa ningemuoa.
Bwana, watazamaji wako pale bwana.
Hamna shida. Yule mtoto bado mbichi kabisa Zari. Kama hajazaa vile. Mtoto mzuri.
Bwana, macho laini nini?
Yaani mtoto analipa. Mimi mwenyewe nilimuona siku moja kwa picha zake zile kama mimi bwana mimi siongei sana bwana, lakini da yule mtoto yule hatari yule.
Sawa sawa.
Zari kama hajazaa vile.
Lakini bwana, tumeona mashabiki wengi sana ambao wamekuwa mkimshabikia Diamond Platnumz Simba Mnyama. Mmekuwa mkimshauri bwana Diamond, bwana mwanamke ambaye angestahili kutulia na wewe ni Zari the Boss Lady. Unadhani kwa nini mnapenda Diamond arudi kwa Zari kama zamani na awaache hao wengine akina Hamisa Mobetto, akina Tanasha kama imeshabwagana hivi?
Unajua Zari ni mwanamke wa kipekee sana. Zari anajua nini maana ya maisha. Of course anafahamu yani, kwa sababu unajua mwanamke unamuona tu zee, hata sisi wenyewe tunakutana na madaimu kibao, tunakutana na wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo ukamuona tu mwanamke ukajua huyu ni automatically yani kwamba ni mwanamke ambaye unaweza ukaishi naye, unajua. Na kuna mwanamke mwingine unakutana naye kama bahati mbaya tu. Kwa hiyo unakuta kama mwanamke kama Tanasha nikimwangalia mimi mwenyewe na Diamond hadhi yake aliyokuwa nayo.
Nikimwangalia mtu kama Tanasha yule pale naona kabisa kama amekuja kwa ajili ya mazingira fulani hivi. Si unajua wewe mwenyewe unaelewa mtangazaji.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa Mobeto sawa kazaa naye, lakini bado Mobeto ana mambo mengi sana kuliko Zari. Bora Zari kwa sababu ni mtu mzima unajua.
Mobeto mapepe mengi.
Pepe bado yani unajua yule bado ana ujana ujana mwingi sana nani Mobeto. Lakini upande wa Zari kwa sababu unajua taisha kuwa na familia before unajua hapo, afu kiangalia wakati mwingine aisha kuwa na maisha, umeona tayari aisha kuwa na mtu, alishakuwa ishi na alishazaa nyuma.
Hapo.
Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa Diamond na Zari na kwamba walikuwa wanaendana hata zile CV zao ukiangalia, afu kimwangalia Zari naye tayari umri naye uko ushaenda, kwa hiyo hawezi kumsumbua sana Diamond. Unajua sasa tutaki kaka yetu apotee kwenye game. Tunataka kaka yetu atulie sehemu, apate mtu, ikiwezekana kabisa ni kwamba wafunge ndoa, waishi pamoja, kwa sababu mwanzo ilikuwa hivyo, lakini baadaye nikaona mambo yenyewe yameingia tofauti. Sasa sijui ilikuwa ni nini bwana, kama ni mdudu alikuwa ameingia au vipi, umeona bwana. Lakini mimi mwenyewe nilifurahi sana kama wangekuwa pamoja, ingekuwa safi sana yani kuhusu habari zao wale.
Bwana, lakini bwana niko na guy hapa. Naye jamaa labda anaweza akatupia neno moja bwana kuhusiana na hiki kitu ambacho inasemekana kwamba Diamond Platnumz Simba mnyama wanataka kurudisha penzi lao bwana na Zari the Boss Lady Mama Tiffah. Bwana mambo vipi?
Bwana poa poa kubwa.
Naona kapelo kubwa mjini hapa.
Kapelo kubwa nini mjini hapa. Si unajua lazima upendeze.
Cheni nini?
Cheni kubwa nini kama kawaida bro.
Nyinyi ndio vijana ambao mnatesa maisha hapa Dar es Salaam.
Amna tuna nani tunatesa kimtindo tu, sio kivile. Tunatesa tu kimtindo.
Anachuga nini?
Boss.
Bwana hongera sana.
Pamoja mkali.
Hiyo cheni shilingi ngapi bwana? Maana mimi nikazani kama Wizkid yuko Bongo hapa.
Amna bro, ya kawaida tu brother. Ya kawaida tu bro.
Sawa sawa. Bwana Diamond unamfahamu?
Namfahamu vizuri bro.
Simba mnyama.
Simba mnyama namfahamu vizuri brother.
Zari vipi?
Wote nawapata vizuri, shemeji yetu yule.
Bwana shemeji yetu Mama Tiffah.
Mimi na Matifa, yani katika shemeji yule pale mimi ndo najua ndo shemeji yangu. Au wengine siwafahamu kama shemeji. Yule ndo najua ndo shemeji yangu.
Sawa sawa.
Ndio mkubwa.
Bwana Zari bwana narudi bwana kwa Diamond. Vipi mzee?
Kama ni hivyo mimi mwenyewe nitabariki yani. Mimi mwenyewe nitabariki. Mimi mwenyewe nampenda sana Tiffah. Kwa hiyo yani kama ni mimi mwenyewe nakubali sana. Yani warudiane tu. Unajua katika mahusiano ya Diamond kwa jinsi ninavyomjua mimi katika watu wote waliojuana nao, yani ambao walikutana nao, ila Zari kama Zari mimi naona ndo yani Zari alipokutana na Zari mimi ndo akawa mkubwa zaidi. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini arudiane tu na Zari. Zari ndo ananyota naye, Zari ndo ana upepo naye. Arudi naye, arudiane naye tu Zari. Mimi naona hivyo.
Wewe Zari ana akili sana, ni mtu mzima kidogo.
Yani Zari ni mtu mzima na anaonyesha kiutu uzima, anajua kulea familia, anajua kuishi na ndugu yetu. Kwa hiyo mimi yani Diamond akiwa na Zari mimi nakuwa na amani zaidi yani. Mimi naona pale uko salama yani. Kwa sababu Zari ndo atakaweza kumfikisha sehemu kubwa zaidi kuliko kumpoteza. Kwa sababu mambo mengi Diamond amefanya, mimi naamini ni kwa kupitia Zari yani. Yaani vitu vingi amefanya kupitia yule. Kwa hiyo kama wanataka kurudiana, mimi naona fresh sana yani. Mimi mwenyewe na support hicho kitu.
Lakini bwana Diamond alikuwa na Tanasha siku za karibu hivi bwana, lakini baadaye penzi lao likavunjika bwana.
Ni kweli alikuwa na Tanasha, wamebahatika kupata mtoto, umeona, lakini yani mi wale yani Tanasha kama mimi bado sijamuelewa zaidi. Yule bado umri ni mdogo, bado ana mambo mengi. Umeona bwana Diamond akashakuwa na watoto wengi. Kwa hiyo mimi na support Diamond arudiane tu na yule mzazi wake. Yaani mwenzake nani Zari, mimi naona ndo tutakuwa poa zaidi kuliko wengine. Atulie yani.
Inasemekana bwana watoto bwana Tiffah akiwa kule kwa mama yake kule South Africa alikuwa akimlilia sana baba yake bwana. Nahitaji kwenda kwa baba bwana kamuone Simba.
Ni lazima, unajua mtoto anapokuwa mbali sana, umeona, muone babake asilie, yani babake yule kabisa original, na lazima tu asumbue. Umeona, lazima tu asumbue. Ukicheki Tiffah tumeishi naye vizuri hapa kwa upendo, umeona, mpaka amekuwa mkubwa mkubwa kidogo anajitambua, ndo akaenda kwa mamake kule. Kwa lazima tu, yani lazima tu amsumbue mamake kuhusu Diamond. Umeona bwana. Kwa hiyo lazima tu brother.
Sawa sawa.
Brother.
Wewe bwana Zari akirejea labda unadhani kitu gani kiboreshwe ili kuhakikisha kwamba mapenzi yao yanadumu kabisa ili kuleta tofauti na mapenzi ya zamani?
Yani kiufupi kama watarudiana, ni mimi nachomuomba mdogo wetu Diamond, kwa sababu Diamond tuseme Diamond hakumwacha Zari, ila Zari ndo kama ninavyohisi mimi, kama vile Zari ndo alimwacha Diamond. Kwa hiyo na Zari alimwacha Diamond labda kwa dharau, yani hakuwa anamheshimu yule mwanamke. Kwa hiyo mimi kama mimi nachoona Diamond amheshimu Zari, umeona, amheshimu ili kusudi waweze kuishi pamoja yani.
Mama njoo.
Yani amheshimu, warudiane ili amheshimu. Umeona bwana, asimuonyeshe dharau za waziwazi yani.
Kitu kama hicho brother.
Sawa sawa.
Eh,
Bwana, mimi nashukuru sana kwa maoni yako bwana.
Pamoja sana brother.
Lakini inasemekana Hamisa Mobetto kama kunyemelea hivi kwa sababu pamba zako kali nini. Si unajua tena mtoto yule anapenda watu wenye pamba kama nyinyi.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigga mvedi everybody.
Jela ndina mwana.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.